Yes, mwanamichezo mwenzangu, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Na kikubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kutambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba kocha wa KMC huyu anaitwa Abdi Hamid Moallin kuhamia katika kikosi cha Young Africans kama kocha msaidizi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba KMC wao wameweza kutolea majibu sababu ambazo zimemfanya kocha huyu kuweza kuhama na kuweza kukatisha mkataba wake na KMC, ambazo sababu hizi ni sababu tano ambazo zimesemwa na Mstahiki Meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya KMC, na kuweka mambo hadharani kuhusiana na Moalin ambaye anatajwa kama nilivyokuambia kuwa ni kocha wa Young Africans msaidizi. Tumsikilize Mstahiki Meya wa Kinondoni Songoro akitoa sababu tano ameweza kuzitoa na kuweza kukatisha mkataba wake na KMC. Tuzisikilize.
Sababu alizozitoa kama nne, nimecheleweshewa mshahara, anasema nilikuwa naingiliwa kwenye kuingiliwa. Hakuna mtu anayemuingilia.
Hebu mwenyekiti tusaidie, mambo gani manne ambayo Moalin ameainisha?
Moja amesema kwamba wanabodi. Ukisema wanabodi ni pamoja na mimi, mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya KMC, kwamba tumekuwa tukimuingilia katika mfumo anaotumia kuchezesha timu. Sio kumuingilia. Sisi tumekuwa tukishauri, kwa sababu sisi mpaka tunakuwa pale, mimi vile vile nimecheza mpira. Upo mfumo mwalimu anaweza akautumia, sisi tukamwambia mwalimu tunadhani mfumo huu unaotumia kwa timu pinzani hatuwezi kutoboa, tubadilishe mfumo. Usiwezi kwenda kwenye mechi tano na mfumo wa aina moja. Hebu tuwe tunabadilisha, na kwa kubadilisha unawajenga hata hawa wachezaji wasizoee tu mfumo mmoja waweze kubadilika. Hilo lipo. Hilo ni kweli, tumewahi kumshauri na sio kumuingilia, kwa sababu mwisho wa siku anayepanga kikosi ni yeye. Lakini la pili akasema kucheleweshiwa mshahara. Kucheleweshiwa mshahara. Sisi ni serikali, tunaendeshwa na mifumo. Kuna wakati fedha zinaweza zikachelewa kuingia kwenye akaunti yako kwa sababu ya mifumo. Mfumo hausomi, ukachelewa, labda ulikuwa upate leo ukapata kesho kutu. Sasa ukiweka tu kwamba lazima mimi nipate mshahara wangu tarehe 23, ukipata tarehe 30 unalalamika. Mimi nadhani kuna watu wengine katika nchi hii wanafanya kazi wana mwezi na nusu hawajalipwa, lakini bado hawajawahi kusema tumeacha kazi. Wanaendelea kufanya kazi wakiamini tutafanya nini? Tutalipwa. La tatu amesema kuna ucheleweshaji wa bonus za wachezaji. Hilo ni jambo pia la kutaka kutukosanisha sisi na wachezaji. Ni bora useme bonus imechelewa. Bonus sio mshahara. Ni bahashishi ambayo mwajiri anampa mtumishi kwamba umefanya vizuri nakupa, na kitu tulishakiweka. Ni bora useme umechelewa kupata, lakini je, hupati? Jibu unapata. Lakini la lingine la nne ambalo amelizungumza ambalo naliona la kitoto, la kuzungumza kwamba mmechelewa kunibadilishia usafiri, nilitaka gari ya namna fulani hamjanipa. Maana yake ni nini? Kwamba huko wamemwahidi hivyo vitu, tutakupa gari, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sasa hili ni swala ambalo kwa lugha ya mtaani unaweza kusema huyu bwana kama ni mwanamke unasema huyu mwanamke hafai. Yani kumbe ameweza kumwacha mume wake kwa sababu ya kitu fulani, kamfuata yule kwa sababu anaweza kampa kitu fulani. Lakini liko dai lingine ambalo amelisema haridhishwi na wachezaji. Ili mimi nasema si kweli. Msimu wa kwanza wakati tumemuondoa Julio tukamleta yeye, hakushiriki kwenye usajili wa wachezaji. Lakini wachezaji waliopo sasa kwenye KMC FC tuna zaidi pengine ya asilimia 20 wamesajiliwa kutokana na takwa la mwalimu kwamba ninawataka hawa, huyu lazima niwe naye, huyu lazima niwe naye, na tukawakubalia na wakaja.